Halo, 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 ninakusalimia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina ninaitwa Evangelisti Furaha Mbukwa. Ninakuletea ujumbe wa neno la Mungu. Kichwa cha somo siku ya leo kinasema, yeyote anayeshindana na kanisa la Mungu hatasimama na wala hatashinda. Tunakwenda kusoma maandiko matakatifu kutoka kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12 kuanzia mstari wa 7 hadi mstari ule wa 9. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Maandiko yanasema kulikuwa na vita mbinguni kati ya Shetani na Mungu, kati ya enzi ya Shetani na enzi ya Mungu. Shetani aliwalaghai baadhi ya malaika, akaungana nao ili apate kushindana na enzi ya Mungu aliye hai. Mpendwa, sikia, kiumbe ambacho kimeumbwa na Mungu hakiwezi kushindana na Mungu. Lusifa ameumbwa na Mungu, hawezi kushindana na Mungu. Mungu alimtuma malaika Mikaeli na malaika watiifu wa Mungu. Mikaeli na jeshi la Mungu walimpiga Shetani. Shetani na jeshi lake walipigwa wakatupwa chini. Ardhi ilifunguka, ardhi ilifunguka. Shetani na jeshi lake wakashuka kuzimu. Mpaka sasa Shetani alifukuzwa mbinguni. Makao ya Shetani kwa sasa yako kuzimu. Shetani alishindwa na ameandikiwa jehanamu ya moto. Sikia ujumbe. Nimeona kuna watu ambao wanamdhihaki Mungu. Nimeona kuna watu wanamtikisa Mungu. Kuna watu wanataka wajue Mungu ana nguvu kiasi gani. Wewe ambaye unadiriki kupigana na kanisa la Mungu, unajitafutia matatizo. Yeyote anayejaribu kupigana na Mungu hakika atapigwa. Unaweza ukapigana na Mungu moja kwa moja, au kwa kuwagusa watoto wake, au kwa kuwagusa makuhani wa Bwana. Wewe ambaye umetuma majeshi yako yalipiga kanisa, wewe ambaye umeyatuma majini yapigane na kanisa, ninakwambia tubia uovu wako, tubu dhambi zako. Huenda Mungu akakusamehe kwa dhambi uliyoifanya, lakini usipotubia dhambi yako utaangamia wewe na uzao wako na watoto wako na wafuasi wako wote kwa pamoja mtaanguka. Yeyote anayeshabikia kanisa la Bwana kuteswa, taasisi yoyote, chama chochote, mtu yeyote anayefurahia kanisa la Bwana kuteswa ataanguka. Haijalishi wewe ni nani, hata kama una nguvu kiasi gani, hata kama una pesa kiasi gani, hata kama una nguvu ya dola kiasi gani, hata kama una madaraka kiasi gani, nakwambia huwezi kupigana na Mungu ukashinda. Kupigana na kanisa la Bwana ni kujitafutia matatizo. Sikia mpendwa, kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 12, Mungu aliwalaumu Miriam na Haruni kwa kujaribu kupigana na Musa. Wewe unayepigana na makuhani wa Bwana, unatuma vikosi vyako viwapige waumini wa Injili, vipige kanisa. Usipotubia